Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo inafahamika, lengo la wakala wa barabara vijijini na mijini ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara ambapo tunaweza kuhakikisha shughuli za usafiri na usafirishaji unakuwa bora katika maeneo yetu ya wananchi, lakini pia katika kuwezesha shughuli mbalimbali za uchumi na kijamii kwenye mitaa yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utiaji saini huu unafanyika ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya TARURA ya kila siku, ambayo TARURA mkoa wa Dar es Salaam unahudumia mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 5125, ambapo kati ya barabara hizo zote utakuta ni asilimia 6.75 ndio ina hali nzuri, asilimia 37 ndio ina hali ya wastani na asilimia 55 ina hali mbaya. Katika pointi hiyo peke yake unaona kwamba Dar es Salaam kama Dar es Salaam na wingi wake wa watu, TARURA kama TARURA tuna kazi kubwa ya kuifanya, ambayo pia wewe kama msimamizi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wetu unahusika nayo. Kwa hivyo tumeona kuna umuhimu mkubwa wa wewe kuwepo na pengine kutuasa mawili matatu kwenye kutekeleza jambo hili katika hali ya kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi na malengo makuu ya serikali kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii inapatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo utakwenda kushuhudia utiaji saini wa mikataba kwa awamu ya kwanza. Ziko awamu tatu za utiaji saini. Na kwa nini zimetokea awamu tatu? Zimetokea awamu tatu kwa sababu serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Mama Samia Suluhu ilisikia kilio cha wabunge na wananchi, kwa maana kwamba fedha za matengenezo ya barabara zimekuwa hazitoshi na ni kweli zinaakisi kulingana pia na asilimia ya mtandao wa barabara ambao sio mzuri, lakini pia mheshimiwa wetu alisikia hicho kilio na akaongeza fedha. Sasa zile ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa awamu ya kwanza tayari tumekwisha kufanya utaratibu wa manunuzi, na ambapo kati ya hizo sasa hivi bajeti mzima ya mkoa wa Dar es Salaam imeongezeka kwa asilimia 45. Mwanzo ilikuwa ni shilingi bilioni 25 na sasa imefika bilioni 41. Kwa hivyo kuna ongezeko kubwa la fedha kwa muda mchache, kwa maana kwamba serikali yetu iliona huo umuhimu, na sisi kama TARURA kupitia mtendaji mkuu tulijipanga kuona kwamba kazi hizi pia na zenyewe ziweze kuanza mara moja mapema, kiasi kwamba tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo ile mwezi wa 11 hadi wa 12 ndio kazi kwa zinaanza. So kwa kufanya vile ilikuwa inaonekana tunachelewesha huduma kwa jamii.
Washukuru kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi au kuja kushuhudia utiaji wa saini katika mikataba na wakandarasi. Na mimi nilishakuwa na ratiba yangu, na kama ambavyo jana tulikuwa na kikao of late ukanieleza kwamba kuna shughuli hii, nilikubali tu haraka haraka kwa sababu iko kwenye checklist yangu kwamba jambo linalohusu likaangukia kwenye jambo linalohusu miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nikaona hapana, niahirishe mambo mengine nije kwenye hili jambo ambalo lina uzito na linagusa maslahi mapana ya Watanzania na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuandaa hii hafla, sherehe ya wazi ya watu kusaini mbele ya watu bila kificho, ili wakaweze kutekeleza majukumu. Na katika hili niseme tu kwamba maelezo ambayo yametolewa na mratibu wa TARURA ni kwamba leo hapa kuna awamu ya kwanza ya kutiana saini na wakandarasi, na kama nilivyosema kwamba serikali ya awamu ya sita inahimiza kukusanya mapato. Matokeo yake tumeyaona ni kwamba ni kwa mara ya kwanza mlizoea kusaini mikataba mwezi wa 11, leo tunasaini mwezi wa 8.
Maana yake serikali imejipanga na imepata fedha kwa ajili ya kuanza kutekeleza miradi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya, ambayo sasa inaenda kugusa moja kwa moja maendeleo ya wananchi na hasa sekta ya miundombinu kwa maana ya barabara. Kwa hiyo tunaambiwa ni awamu ya kwanza ya fedha ambayo mimi nimepiga hapa ni kama miradi 41. Kati ya hiyo miradi mitatu ni ya maendeleo na miradi 38 ni ya matengenezo. Kwa hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 14.1 kwa sababu ni milioni 99. Kwa hiyo ni fedha nyingi kwa maana katika mkoa. Lakini nimeambiwa fedha zimeongezeka. Bajeti kwa mkoa wa Dar es Salaam imeongezeka kutoka bilioni 25 mpaka bilioni 40. Nayo tumpongeze Rais wa awamu ya sita kwa kutuongezea fedha katika mkoa wa Dar es Salaam kutoka bilioni 25 mpaka bilioni 40, ambazo zote zinaenda kugusa maisha ya wananchi. Lakini haitoshi, Tanzania nzima TARURA nasikia bilioni 300. Na kwetu sisi kwa mpango ninaoambiwa ni kwamba angalau kila halmashauri wanao uwezo wa kujenga kilomita 8 ya barabara. Kwa hiyo bado mnaweza mkaona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa mama yetu Samia Suluhu inakwenda kushughulika na kuboresha miundombinu ya barabara, na kwa jiji letu la Dar es Salaam itawarahisishia wananchi kuondokana na adha ya kero za barabara.